Kimataifa ni kwamba idadi ya watu waliopoteza maisha kufuatia mafuriko makubwa yaliyoyakumba maeneo ya kati mwa jimbo la Texas, Marekani imefika watu 78 wakiwemo watoto 28. Taarifa hiyo imetolewa na maafisa wa jimbo hilo wakati juhudi za uokoaji zikiwa bado zinaendelea. Akizungumza na waandishi wa habari, gavana wa Texas Greg Abbott ametangaza rasmi hali ya maafa, akilitaja tukio hilo kuwa ni janga lisilo kuwa la kawaida.
Hii ni Chuka University Radio, habari za kimataifa.
Na tukisalia kwenye rubaa za kimataifa, mamlaka nchini Nigeria imesema wanamgambo wa Boko Haram wamewaua watu tisa na kuwajeruhi wengine nne kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Shambulio hilo limefanywa na wanamgambo hao wa Boko Haram katika eneo la Bagana Zulum linalokaliwa na wafu wa jamii.